Naam, uhali gani mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo ulimwenguni. Hii ndio Simba Fans TV, sehemu pekee ambayo unapata yanayojiri kutoka kwa wachambuzi, yanayojiri kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi tunakupa kile ambacho unastahili. Nikukumbushe tu kitu kimoja ya kwamba kila mzazi alipozaa mtoto wake alifahamu mwanangu ana kipawa gani ama ana uwezo gani wa kuja kuleta mambo makubwa katika ulimwengu huu. Wapo ambao wanacheza mpira wa miguu, wapo ambao wanapigana masumbwi, wapo ambao tunatangaza na wapo ambao wanachambua. Kila mmoja amesimama pale ambapo Mungu amemjalia, na nikusihi tu kwamba ipo siku utatimiza ndoto zako. Kikubwa ni kuamini kuwa Mungu ndiye muweza wa kila jambo. Naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya nyuma ya kamera. Nikukumbushe Simba Fans TV tunadhaminiwa na ABC Emporio, Royalty Visa Card, tunao Kabi Bricks Group of Company Limited, tunao Oraimo pamoja na Printers Service Support. Hawa bwana ndio wadau wetu, lakini bila kumsahau Auto Medal ama Medal Motors, hao ndio wadau wetu. Niko hapa na NAZARETH UPETE, mtangazaji ambaye pia anafanya kazi kubwa kwelikweli ya kukupa kile ambacho unastahili, lakini chengine ni mchambuzi pia wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania. Nakwenda kuzungumza naye machache, usiniache mpaka pale ambapo nitakupa mkono wa kwaheri. Bana NAZARETH UPETE, mambo vipi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia heri.
Kwema kabisa. Mambo ya familia yanaendaje?
Familia, mamangu mzima na ndugu zangu wote ni wazima.
Hapa kazini napo,
Alhamdulillah, Mungu anajalia.
au sio?
Yeah.
Kabla hatujaendelea, nataka tuanze kwanza. Safari ya Simba inakwenda kuanza katika tarehe 16, 17 na 18 ya Champions League. Wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo kutoka Zambia. Nataka kwanza unipe kionjo, yani fanya ndo kama unatangaza. Upo chumba cha matangazo, unatangaza mtanange ambao Simba anakwenda kuanzia ugenini dhidi ya Power Dynamo nchini Zambia.
Simba dhidi ya Power Dynamos ama Power Dynamos dhidi ya Simba, Levy Mwanawasa. Kuna namna nyingi ambazo unaweza ukaanza mechi kama hii ama unaweza ukawa unaifikiria mechi kama hii, lakini nafikiri zaidi tutaanzia ni kile ambacho kilishashindikana labda kwa miaka 4 mtawalia Simba na ndoto ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu wameweka agano. Ni katika nyakati ambazo pengine hata maandiko huzungumza kwamba sikuja kulitangua torati bali kuliimarisha. Basi torati lenyewe agano ni hili ambalo Simba wanakwenda kuliweka. Nadhiri ya kufika nusu fainali inatafsiriwa kichwani na moyoni, inaanzia hapa alipo mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama. Huyu ndiye ambaye amekuwa akibeba Simba mabegani miaka yote tangu ameingia kwenye klabu yeye makao yake kwenye mji wenye pirika pirika zaidi kuliko eneo lolote Dar es Salaam nchini Tanzania, eneo la Msimbazi. Ni nani mwingine ambaye anaweza kazungumza tofauti na Luis Jose Miquissone? General Moses Phiri anafahamu vizuri viunga vya Zambia kutoka eneo la Copperbelt, Mufulira, si mbali sana na hapa. Clatous Chama, babake mzee Adrian, mzee Chota atakuwa akitazama pambano hili. Kaka yake Adrian Chama ni mtanziko, ikiwa wasapoti timu ya nyumbani ama waamue kumuunga mkono mwanawe ambaye anashuka katika uwanja huu akiwa anaibeba Simba mabegani. Flag bearers of Tanzania, the best ever to communicate and to participate in the tournament. Simba Sports Club wanaingia katika michuano hii. Wameshazungumza mawasiliano mema na michuano ya CAF. Wameshafanya makubwa ambayo yaliaminika kushindikana. Hatua ya makundi ilishaonekana ni shughuli. Ni nani ambaye anaamini bado shughuli ni ngumu? Bila shaka hakuna. Ni kwa sababu Simba wapo hapa na wameshaifanyia hivyo mara nyingi Tanzania. Leo katika safari mpya ya matumaini, nusu fainali ni lazima ifikiwe. Wanaanzia hapa. Levy Mwanawasa ndio uwanja wenye dhamana ya kumvusha mnyama Robertinho. Hakuna utetezi, ni lazima ashinde mechi hii.
Levy Mwanawasa ndio dimba ambalo Simba anakwenda kuanza tiketi yake ya Champions League msimu wa mwaka 2023. Tuzungumzie kwanza kikosi ambacho kimesajiliwa na klabu ya Simba. Tulimsikia mwenyekiti wa bodi ya Simba kwamba Wanahitaji kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ama fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuanzie kwanza wachezaji ambao wamesajiliwa katika eneo la ulinzi tumemwona Sheikh Fondoh Malone, lakini pia tumeona Fabrice Luamba Ngoma, wakina Aubin Kramo, Leus Jose Miquissone amerejea ndani ya Simba, wakina Jean Oto Baleke wanaendelea kuwepo ndani ya Simba. Pengine kwa aina ya kikosi ambacho unakiona ukilinganisha na vikosi bora ambavyo vipo Afrika, Mamelodi Sundowns wakina Peter Shalulile, ukienda wakina El Shehati Egypt pale wakina National Ahli, ukienda wakina Wydad Casablanca pia tunaona indicator yoyote kwa upande wa Simba ikienda kuwa moja kati ya timu nne bora barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023?
Unazungumzia timu ambayo kuanzia kwenye, unajua uchumi wa timu mara nyingi unaanzia kwenye GDP ya nchi husika, gross domestic product ya nchi husika, lakini pia GNP ya nchi husika. Yaani uchumi wa nchi husika ana nafasi kubwa ya kuamua aina ya investment ambayo itafanyika pia.
Ndio.
Simba ukisema kwamba haiwezekani kuingia nusu fainali kidogo unaweza kustaajabisha, kwa sababu alishawahi kukaribia kufanya hivyo mara nyingi.
Ndio.
Alishawahi kupoteza bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, watu wakamuondoa moja kwa moja mashindanoni. Amerudi Dar es Salaam kashinda 3-0 kwenye mechi ambayo inawezekana Simba ndo atajilaumu zaidi, kwa sababu unashinda 3-0 ukiwa umekosa zaidi ya nafasi 5 mpaka 6 za mabao, open chances ama clear chances, utajilaumu kwa hilo.
Ndio.
Simba last season wakiwa kwenye timu ambayo haiaminiki, walicheza na mshindi wa pili kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Wydad, wakaondoshwa kwa mikwaju ya penalty. Simba ameondoshwa kwenye mikwaju ya penalty kwenye robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya walioenda Orlando Pirates, ambaye kama nakumbuka vizuri alienda kama sio kuchukua basi alishika nafasi ya pili.
Alishika nafasi ya pili dhidi ya Berkane.
Yes, dhidi ya Berkane. Kwa hiyo na alikuwa kundi moja na bingwa Berkane.
Berkane.
Simba ameshakuwa kundi moja na Ahly bingwa. So kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unavizungumza kuhusiana na Simba. Kinachoweza kuibeba dhamira yao ni kuamini kwamba wameshaondoka pale ambapo palikuwa panawasumbua. Ndio maana mimi huwa nasema ukipangwa kwamba ili uingie group stage ukutane na Ahly, Wydad na top quality za namna hiyo, ukamuondoa pale, anza kujipigia hesabu ya ubingwa.
Ndio. Ukimaanisha nini Upete?
Yani hawa ndo watu wa ubingwa. Ukizungumza top 4 ya ubingwa unazungumza Ahly namba 1, namba 2 Ahly, namba 3 Wydad, namba 4 Mamelodi.
Ndio. Ndio. Kwa nini nafasi mbili ni Ahly?
Ahly nafikiri last season alitoa darasa zuri na jepesi sana namna timu bingwa huwa. Mchezo wa makundi wa mwisho ndo umemhakikishia anaenda robo finali.
Dhidi ya Al Hilal.
Kaenda yes, dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kaenda robo finali, kaenda kachukua. Unahitaji timu yenye mentality hiyo na focus hiyo. Sasa nafasi ya kwanza itakuwa ni Ahly na ya pili ni Ahly, kwa sababu ndio tournament yenyewe imekuwa ikituonesha hivyo.
Ndio.
Yaani hata sasa hivi msimu ukiulizwa nani bingwa ni ubishi tu, lakini lazima utaanza kumtaja Ahly.
Ahly.
Yes, yani itakuwa ni ubishi tu. Hizi timu nyingine zote zinaweza zikawa zinakuja, akichukua mwingine,
Football.
yes, it's a game of football.
Yeah.
Lakini kwa maana ya reality na mentality ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, Ahly ana enjoy. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kwanza kuanza kumzoea kufunga Ahly, hiyo ni stage muhimu sana.
Ndio.
Yaani Ahly akikutana na wewe akufikirie wewe, sio awaze kwamba naenda kushindaje. Aanze kuwaza naenda kumzuiaje. Ukishafika kwenye mentality hiyo ukamfanya Ahly afikirie hivyo, ni rahisi sana wewe kuanza kufikiria hatua kubwa. Kwa hiyo kufika kwenye hatua za mbali na kuja kuondolewa kwa namna ambayo kila mwaka watu wanasema da, ilibaki hivi, ilibaki hivi, ilibaki hivi. Maanake ni starting gear ya mwalimu pamoja na watu. Bahati nzuri mwalimu alikuwepo.
last season. Kwa hiyo anajua nini ambacho kilipelekea akaweza kuondolewa kwa namna ile. The same mentality ya wachezaji wanapaswa kufocus kwenye aina hiyo ya mpira.
Upete, sisi huwa ni tunashuhudia tu kwa macho kwamba wale wachezaji 11 uwanjani ndio wana jukumu la kuipeleka Simba katika nusu fainali ama katika ile ndoto ambayo wanasimba wengi wanaiota. Lakini jukumu mama kwa wanasimba wote ulimwenguni analo Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Pengine kwa aina ya mfumo ambao ameutumia Robertinho, umeona msimu uliopita alipata kuonesha uwezo wake akiwa na kikosi, tunaweza kutumia neno finyu, kutokana na kuwa na wachezaji ambao ukimtoa mchezaji huyu unaweza ukamleta mchezaji huyu ambaye ana uwezo kama mchezaji ambaye umemtoa. Mfumo ambao anaotumia Robertinho, watu wengi wamekuwa wakidoubt Robertinho, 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 Robertinho. Kwa upande wako, kwa mentality yako kubwa ambayo umeanza kufuatilia mpira kwa muda mrefu kweli kweli, Robertinho ana strength gani ambazo zinamsaidia mpaka hivi leo kuwa kocha bora?
Unajua, ifike mahala tuheshimu football na tuheshimu principles za football, kwa sababu si dhambi kumkosoa Robertinho, lakini unapomkosoa wewe unafahamu nini ambacho kinaweza kawa constructive.
Ndio. Ndio.
Sio dhambi kumkosoa Robertinho, lakini how positive we are kwenye criticism zetu. Ndio maana mimi siamini kwenye kucriticize, mimi naamini kwenye kucritique, kwa sababu ukicritique utasema strength yake ni hii, weakness yake ni hii, way forward ni hii.
Ndio.
So kwenye mifumo yoyote ya football ina strength point, ina weakness point. Hata unayemzungumza Ahly, kwa nini huwa anafungwa na Simba moja ama alishawahi kufungwa pia na Young Africans moja?
Ndio.
Ni kwa sababu ana weak point ambayo ukiitumia ndio kuadhibiwa kwake.
Ndio.
So Robertinho msimu uliopita ilikuwa rahisi sana kwake kuweza kuitengeneza timu anayoitaka, kwa sababu ukiwa na ufinyu wa timu, wale wachezaji wako wenye ubora wakiamua kujitoa kwa 100%, ni rahisi zaidi kutengeneza trustee team ambayo kila mechi watakuwa wameshazoeana.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ameongezewa kundi la wachezaji ambao wana viwango vinavyokaribiana ama vinavyoelekeana. Leo hii lazima atapata kigugumizi tu. Nawezaje kumwacha Kanute nje nikamchezesha Muzamiru na Ngoma? Nawezaje kumtoa Ngoma nikamwacha nje? So wakati fulani sio tu issue ya game, namna gani mwalimu ambavyo anaifikiria, ni issue ya kutazama namna gani ambavyo pia mwalimu anaweza kawa na game approach nzuri kulingana na kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo tustiki kwamba mwalimu yoyote ana uzuri wake, lakini pia ana weakness zake, isipokuwa kwenye execution ya mbinu na kile ambacho anakitaka.
Ndio.
Kila mechi ina approach yake, kila mechi ina mbinu zake. Kwa mfano, ukienda kucheza na Wydad sivyo utakavyocheza na Mtibwa.
Sahihi.
Ukienda kucheza na Ahly sivyo utakavyocheza na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni lazima uwe na mbinu nyingi ambazo zitakusaidia kuexecute zile nafasi ambazo unataka kuzitumia. Mimi naweza nikakupa mfano mwepesi tu.
Ndio.
Ukikutana na mwalimu kama Martin Jol, one of the best coaches kwenye history ya Africa, hasa kwenye clubs, anaweza kakwambia wakati anaenda kucheza fainali akiwa na klabu ya Pyramids, wakati anaenda kucheza ile fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye thinking capacity yake aliona Eric Danga Traore hatakuwa mahitaji sahihi kuelekea kwenye mchezo ule, ila akaamua kwenda na captain Mohamed El Said ili aweze kutumika kwenye nafasi ile.
Ndio. Afrika ni kweli. Ndio.
Lakini Mohamed El Said imefika muda wa kuingia kwenye mechi, hajafanya kitu chochote cha maana.
Ndio.
Eric Danga Traore katokea bench, kila mtu anasema huyu ndio mchezaji sasa, kwa nini ameanzia nje? Lakini it's a game of football. Ukifuatilia vizuri, unacheza na timu gani, unacheza na watu wa aina gani?
Ndio.
Yani ni lazima utafute uwe na wachezaji ambao wanaendana na game plan husika. Kwa mfano ambao pengine inawezekana watu wa Simba isiwe interesting kwao kuweza kusikia, lakini ukienda kucheza na Mwarabu unahitaji kuwa na kiungo kama Sure Boy, mtu ambaye ni mzuri kucheza kwenye nafasi. Ukienda kucheza na Mwarabu upo uwanja wa Mkapa, unahitaji kuwa na Kanute kwa sababu anaingia kwenye maeneo magumu, lakini pia sio mwoga kufanya maamuzi.
Ndio.
Ukienda kucheza kule kwake, ukienda na Kanute ni 50 kwa 50.
Ndio.
Lakini unahitaji kuwa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye anafahamu atmosphere, ana uwezo mzuri wa kuinterpret mchezo, lakini pia ana uwezo mzuri wa kuexecute zile mbinu ambazo anazitaka mwalimu. So definitely mimi nafikiri mwalimu ameshapata wachezaji anaowataka. Hakuwa na pre-season nzuri yeye kama mwalimu, kwa sababu kuna wakati alikosa pre-season, alikuwa Brazil.
Sahihi.
Lakini kinachotakiwa ni yeye kufanya homework nzuri ili watu waweze kupatana kabla ya kuelekea kwenye hatua ngumu, kwa sababu itafika baadhi ya stages mwalimu atahitaji kupata kitu bora kwa wachezaji wengine, wanaweza kawa wameshakata tamaa.
Tamaa.
Mimi nikila nikitazama kikosi cha Simba, mimi kwa ufahamu wangu binafsi, mimi kama Upete, sijui ni nani ambaye anaweza kamweka bench Kramo Aubin.
Ndio. Yaani huoni?
Sioni.
Kwa nini? Yaani kwa vigezo vipi hasa?
Mimi kama Upete nakwambia hiki kitu, sioni mchezaji yoyote ambaye atamweka bench Kramo Aubin pale Simba.
Kwa nafasi yake.
Yes, au anacheza winga, au anacheza nyuma striker, ama acheze false number 9. Sioni mchezaji ambaye atamweka bench. Sijui watu wanaweza sinielewe haraka kwa sababu hawajamuona akicheza.
Ndio.
Lakini kila nikikumbuka Kramo Aubin ambaye alikuwa anacheza upande wa kulia ama kushoto akishirikiana na huyu Atula Yao ambaye ameenda Young Africans, akishirikiana kwenye kiungo na Pacome Zouzoua ambaye naye yupo Young Africans, upande wa kushoto wa Oura Anicet, Salif Coulibaly akicheza upande wa kushoto nyuma yake.
Ndio.
Sioni hajapata tu nafasi ya kucheza, lakini to me top transfer ya Simba last season ama kwenye dirisha lililopita ni Kramo Aubin pamoja na Che Fondoh. Na ukiachana na Ngoma ambaye watu wote wanafahamu experience wise, ability wise, capabilities na kila kitu, lakini Kramo Aubin top man, just a top man.
Unataka Nikushukuru sana Upete.
Shukrani pia.
Bana, huyo ni Nazareth Upete, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, na nikwambie tu kwamba kitu ambacho amenifurahisha ni kile kianzio cha mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Ameogelea, ametupa misemo kadha wa kadha, na nilikwambia tu kwamba ni mchambuzi. Wakati anatangaza amekuja kutupa hapa tathmini yake ya kikosi cha Simba kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika 23-24. Simba inakwenda kuanza michuano hiyo dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia kule Kitwe, na nikwambie tu kwamba ndio safari ya Simba ndani ya msimu huu. Wana Simba wanatamani kuiona Simba ikifika katika hatua ya nusu fainali ama fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyuma ya kamera ni Michael pamoja na Ali. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.